Karibu sana. Tuko hapa ofisi za KUNASU na leo hii tunazungumza na mkurugenzi msaidizi atueleze machache kuhusiana na taasisi hii. Karibu.
Asante sana, karibuni Rans Online TV katika ofisi za KONASU. Kwa majina naitwa Leonard Kitindi, ni kaimu mkurugenzi wa taasisi ya KONASU au shirika la KONASU. Karibuni sana.
Okay, asante sana na sisi kama Rans TV tunashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Tunataka tujue mtu akisikia KUNASU anatakiwa aelewe nini kuhusiana na KUNASU?
Asante sana. KONASU ni kifupi, kirefu chake ni Conservation of Nature for Survive. Shirika hili lilianzishwa mwaka 2012 na limesajiliwa kisheria. Shirika hili linapatikana kata ya Sabasaba katika jengo la CCM mkoa.
Na tunataka tujue pia shirika hili la KUNASU ni namna gani lafanya kazi na jamii na namna gani jamii inanufaika na shirika hili.
Asante sana. KONASU ni shirika ambalo linashughulika na utunzaji wa mazingira asili, lakini pia tunafanya tafiti pamoja na uchechemuzi katika engo ya utunzaji wa mazingira asili.
Okay, asante sana, umenijibu vizuri na tumesikia mna jambo ambalo unataka kulifanya wiki hii. Hebu zungumzia kidogo kuhusiana na tamasha hili.
Ni kweli sisi kama KONASU kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tuna maadhimisho ya mchezo wa table tennis duniani. Maadhimisho haya yatafanyika tarehe 25 ya wiki hii. Katika maadhimisho hayo yataambatana pia na kauli mbiu ya uhamasishaji upendo na amani, ushirikiano miongoni mwa makundi mbalimbali nchini, hususan makundi ya wakulima na wafugaji. Kama tujuavyo sasa hivi nchi yetu inakabiliwa na changamoto ya wakulima na wafugaji. Hivyo pia katika maadhimisho hayo tunategemea kuwa mgeni rasmi atakuwa mkuu wa wilaya.
Hem, tuambie ratiba yenyewe ikoje siku hiyo, mtu akitaka afike, ratiba ikoje, lakini pia utueleze hali ya usalama kwa sababu tunafahamu tutakuwa kuna matembezi, ili kumuondoa shaka mwananchi ambaye atataka afike. Hem, tueleze ratiba nzima ikoje.
Tunawakaribisha wananchi wote, taasisi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, tuungane kwa pamoja siku ya Ijumaa katika maadhimisho haya ya mchezo wa table tennis. Maadhimisho haya yataanzia shule ya Morogoro Sekondari saa 4 kamili kuelekea viwanja vya shule ya msingi Kiwanja cha Ndege. Karibuni sana.
Hebu zungumza na wana Morogoro kifupi tu waelewe kwamba wakija kwenye tamasha lile ni burudani gani watazipata, lakini pia wategemee nini wakifika kwenye tamasha lile hususan siku ile ya Ijumaa.
Vizuri, kama mwanzoni nilivyotangulia kusema kwamba mchezo wa table tennis ni mchezo ambao unatuunganisha pamoja, unaleta amani pia upendo. Kwa hiyo wana Morogoro siku hiyo watashuhudia kuona mkulima na mfugaji wakicheza table tennis na mwisho wa siku wanapeana mikono kama ishara ya amani, upendo na ushirikiano. Hakuna kiingilio. Viwanja vile viko open kwa maana ni viwanja vya wazi, kwa hiyo ni swala la kuja, hakuna kiingilio cha aina yoyote ile.
Hii ni Rans TV Online, jina langu naitwa Isaac Mzava.